Hivi mimi mama yangu angenikataa na baba yangu angenikataa, mimi ningeishi maisha gani? Sasa mtoto ana makosa gani? Baba yake anamkataa. Naomba Mungu anipe moyo wa subira, maana dunia hii ni ngumu.
Kila siku ni hukumu mpya, kila usiku ni vita.
Usijali mjomba, sawa? Pole pole. Pole pole pole. Pole.
Kifungo cha ndani ndicho kinaniumiza zaidi.
Pole mjomba.
Nimefungwa lakini bado nahema, nimevunjika lakini sijapotea. Kifungo si
Nakuja.
Kwanza naomba unipokee huyu mtoto kwanza. Sasa shemeji yangu sasa hivi amepata matatizo. Akili zake hazipo sawa. Yaani ameweuka. Si unaelewa vizuri. Na mazingira huyo mtoto nilipomkuta nikasema nikimwacha chochote kinaweza kikamkuta. Anaweza kapotea bure. Sasa nikaamua nimchukue nimlete hapa. Maana nimeenda kwa baba yake, baba yake amenifukuza kama anijui. Kamkataa. Si unaelewa vizuri? Sasa mimi sina mahali mengine pa kumpeleka. Nimeona bora nimlete hapa. Sawa. Mimi siku mbili tatu mimi nitajua nafanyaje. Si unanielewa dadangu?
Hii dunia hatari. Sawa kaka, usijali. Sasa hapo cha kufanya, mnunulie Pampers, mletee na nguo za kubadilisha, na viungaunga vya uji basi. Mimi nitakaa naye, hamna shida.
Basi sawa. Kwa hilo hapana shaka. Mimi ngoja nikaangalie mambo yangu nitavyofanya, nitapambania, afu mimi nitarudi. Basi saa 4 mimi nitakuwa nisharudi hapa.
Sawa.
Ili tujue tunafanyaje.
Sawa kaka, usijali. Sawa sawa.
Basi unajua tena udugu hazina.
Sawa sawa.
Bwana.
Haya.
Mchawi mkubwa wewe. Tena kigagula, tena hakuna asiyekujua. Face to face, yani macho macho. Hivi wewe una matatizo gani wewe? Eh? Yaani ndugu yangu umembadilisha akili na lenyewe limekuwa za mwamwa, limekuwa lijitambui kisa wewe. Na isitoshe ukaona haitoshi, mke wake ambaye ni familia yake, wewe kimada tu kipita njia umeenda kumloga, amekuwa haeleweki, akili zimemruka. Wewe
Mchawi ni wewe ambaye umevaa nguo nyeusi na saizi mchana na joto lote. Alafu nisikilize. Sio kila unamdhaniaye ndiye, kumbe ndiye. Wengine sio kabisa. Yaani usinizoezoee, sitaki mazoea na wewe. Alafu unaongelea kuhusu kaka yako. Kaka yako ni mume wangu, vipi na wewe? Au umenielewa?
Wewe mchawi. Na kama anakuogopa, mimi nakwambia wewe mchawi, na kazia wewe mchawi. Leo kesho wewe mchawi. Kigagula tena.
Umenielewa? Na wewe unanitaka?
Niache. Tena nyinyi mnakuwa wachawi sana nyinyi. Unataka kuchukua nywele zangu kiujanja.
Wachawi wewe.
Wewe niache wewe, nakutaka kitu gani wewe? Mimi nakutaka nini kigagula mmoja wewe? Kujishaua tu. Wewe si kibibi tu wewe. Na kwa taarifa yako nikwambie, kama uliweza kumfanya ndondocha ndugu yangu, sio mimi. Na nakwambia kabisa, kaa ujue. Ufanye juu chini, umuopoe.
Alafu siku nyingine ukiniona sitaki uniletee maneno ya ovyo. Jiheshimu. Yaani usinichukulie poa. Yaani usinichukulie mtepe.
Mambo asiwe mengi. Fanya umwepue yule shemeji yangu, umwepue mke wa rafiki yangu, wa ndugu yangu, apone.
Na asipopona?
Mimi nitajua na kufanya nini wewe?
Nisikilize wewe. Yaani sio kukaa kwangu kimya hapa kwamba mimi nakuogopa wewe. Sikuogopi kwa chochote kile. Na naweza nikakufanya kitu chochote.
Ah, wewe cha kunifanya chochote hapana. Huwezi kunifanya chochote. Ila ukweli nakwambia. We mchawi, unabisha kitu gani? We mchawi, unanuka uchawi hapo ulipo. Mwanga mkubwa wewe. Ezuli billahi.
Bwana kwenda huko.
Watishia hao hao. Wege. Naona mshazoeana bwana.
Tushazoeana, ila kuna muda analia. Akilia mpaka mbebeze na simu, mpe katuni kwenye simu achezechezee, ndo ananyamaza.
Ah, basi mtihani. Lakini ndio hivyo, unajua tena kina mama malezi yenu. Mnadekeza. Kwa nini ninachokuomba? Kaa vizuri na huyo mtoto, nisaidie. Unaelewa vizuri? Ili mimi nipambane, niangalie hali ya mama yake inavyokuwa. Mambo akikaa sawa inshallah, basi tutakuja kumchukua huyo mtoto.
Sawa kakaangu, mimi huyu mtoto nitakaa naye. Kikubwa tumuombe Mungu aweze kumrudisha mama yake kwenye hali yake ya kawaida.
Kutoka ndani ya moyo wangu mimi inaniuma. Sema ndio hivyo, nitafanyaje? Unaelewa vizuri?
Sawa.
Basi kikubwa ni kumwombea Mungu tu.
Leo tunakulaje ndizi?
250 kwa 200.
250 huko. Nakata mwenyewe.
Kata tu wewe mwenyewe.
Wewe naomba ndizi yangu. Unamwona chizi wako eh?
Mbona sioni kitu?
Rudia tena. Focus, eka akili yako hapo, sio kitu chengine.
Nimechoka sasa, mikono pia inaniuma, sioni kitu chochote.
Tutarudia wakati mwingine.